Katika maeneo ya Olposmoru ambapo mwenzetu Evans Asiba amekuwa akiweza kulifuatilia hili swala, lakini kitendawili ambacho kinaibuka ni kwamba kuna watu waliondoka ama walitoroka makwao baada ya ile hali ambayo iliweza kufanyika. Je, wamerudi ikizingatiwa kwamba tunajitayarisha na mitihani ya kitaifa? Evans Asiba, huko uliko, wazazi wameweza kubahatika kurudi na watoto wao tayari kwa maandalizi ya mitihani ama bado kwa hofu ya usalama kidogo watoto hawapatikani shuleni?
Ya, Rashid, jana vile ulivyosema, jana masaa jioni hivi tuliweza kutembelea eneo hilo la Olposmoru pamoja na Olenguruone huko tukiweza kuangalia hali ilivyo, na kufikia jana jioni tulipokuwa pale ni kwamba taarifa ni kwamba wale walio tuseme kwamba walioathirika katika vita vile vya kijamii kutoka upande wa kaskazini mwa Narok waliweza kuvuka na kuhamia upande wa Nakuru, upande wa kusini mwa Kuresoi, ambapo wamepiga kambi pale katika shule ya upili ya Mtakatifu Kizito kwa kufikia sasa. Na tulikuwa hapo pia, kwa bahati nzuri tukaweza kumpata mbunge mteule wa eneo lile la Kuresoi Kusini anayejulikana ka Gideon Keter, na alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na swala nzima la watoto wanapojitayarisha kwenda kufanya mtihani wao wa muhula wa kufunga wa kitaifa.
Watoto ambao walikuwa wanasoma wameweza kutoroka mashule zao, na ukiangalia more than 500 candidates ambao wanaenda kukalia mtihani saa hii hawajitayarishi mtihani ambayo inakuja. Na kama wazazi wao wako na hofu, wanashtuka sana, wanashangaa ile future ambao walikuwa wanatakia watoto wao, wanaangalia ni kama si mzuri, ama wako na mshtuko ya kwamba hawa watoto wanaweza kosa kufanya mtihani, na hakuna mzazi yeyote anataka kuangalia mtoto wake akirudia shule.
Ya, vile vile pia vile ulivyosikia, huyo ni mbunge mteule wa kutoka upande wa Kuresoi anayejulikana ka Gideon na Keter, na vile aliweza kusema kwamba pia ile hali iliyokuwa katika upande wa Narok hasa kwa ile kumhoji seneta wa eneo hile baada ya kutoa zile semi zilizokuwa ni kwamba za chuki kwake, alisema kwamba ilikuwa ni jambo la kinaya, kwani iligeuka ikawa ni kaa pengine ni yule commissioner wa Narok ndiye aliyekuwa anahojiwa na seneta aliyekuwa anasemekana kutoa temi zile cheche za chuki. Na kando na hayo pia, hatua chache kutoka tulikokuwa katika kambi hile, pia kulikuwa na hali ile ya huzuni baada ya familia iliyompoteza mpendo wao waliokuwa wakizidi kufanya kutafuta mbinu za kumweza kumpumzisha. Lakini kando na hayo pia walikuwa na ile wanasema kwamba ile mpendo wao aliweza baada kuliwa kichwa na sehemu zingine za mwili pia ziliweza kuchukuliwa na wale waliomuua. Na tusikize kidogo kuhusiana na swala hilo kutoka kwa familia vile walivyokuwa wakilalamikia hali hiyo.
As we are talking right now, the family is very devastated. The wife of the late cannot eat, cannot talk, cannot relate with anybody. Equally, ourselves, I'm even better now that I can talk. The rest are just down.
Hiyo ni sauti ya mmoja wa familia anayejulikana Johnson na Cherotich akisema hali ilivyo katika familia hiyo baada ya kumpoteza mpendo wao. Na tuseme tutazidi kukupa taarifa zaidi kuhusiana na swala hili nzima katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kutoka jimbo la Nakuru, jina Evans Asiba, kwako studio Rashid na Mashirima.